Njoo leo tuangalie namna gani tunaweza kusolve matatizo ya Telegram. Watu wengi wanashindwa kupokea kodi za usajili wakati wanajisajili, lakini pia muda mwingine connection program inashindwa kufanya connection. Ushajisajili lakini message haziji. Njoo tuangalie. Tuanze na tatizo sugu ambalo ni mtu anashindwa kujisajili kabisa kufungua account. Nitakupa zaidi ya njia moja. Njia ya kwanza hii hapa. Fungua hii simu yako hii, nenda kwenye setting. Wewe mwenyewe unajua setting iko wapi kwenye simu. Elekea kwenye sehemu ya network. Nenda kwenye sehemu ya network. Tazama sehemu ambayo imeandikwa network. Kwa mimi hapa imeandikwa eneo hili, umeona? Network and internet. Ingia. Kisha ingia kwenye more network. More network, masuala ya network. Hii ina maana tatizo hili kitu cha mwanzo inakuwa ni network yenyewe inasumbua. Okay. Unashindwa kupata kodi kutoka nje. Washa hii roaming, inaitwa data roaming sehemu zingine au data roaming au roaming kawaida. Hiki kitufe kiwashe. Mimi nitawasha hiki, utaniuliza swali, mwambie okay, hamna utakachochukuliwa. Kama unatumia wifi mpaka hapo ushamaliza. Jaribu tena kufanya usajili. Kama unatumia data connection, kwa watu ambao wanatumia simu, wanatumia line, bado hujamaliza. Njoo tumalize kitu kimoja. Unaweza ukajaribu lakini usifanye kwa sasa hivi kwa sababu utabidi urudi tena huku kumalizia kabisa setting ya mwisho. Nenda kwenye sehemu ya kuchagua mtandao ambao unakupa wewe internet. Ni sehemu gani? Sehemu ya chini hapo kwenye network. Utaona hapa imeandika automatic select network. Hapa nini? Maana yake inahusu kuungana na network ya mtandao ambao wewe unakupa internet. Zima hii. Bi maana sio automatically. Subiri search mpaka pale atakuja kukuletea orodha ya network ambazo zinapatikana katika eneo uliopo. Utakuta kanifungulia network zote ambazo ziko hapa kwangu. Yaani laini zote ambazo ziko kwenye hii nchi. Kuna Vodafone, kuna Etisalat, sijui kuna hiyo wanaita nini, Telecom Egypt. Hii ni mtandao ambao ipo na wewe utakuta kwako umefungua kama sijui Tigo, kama Airtel, kama nani, utakuta hapa. Utachagua mtandao ambao unatumia, yani line yake. Kwa mfano mimi hapa natumia Vodafone, kwa nitachagua Vodafone. Kuna 4G, kuna 3G, kuna nini, utachagua kwa mujibu wa. Okay. Muda mwingine 4G inapotea baada ya sehemu. Chagua 3G, usipate tabu, tafuta 3G. Sababu tunataka tu tujisajili, ukishamaliza utarejea katika settings zako. Mimi nitachagua 3G. Nitamwambia 3G. Atajisajili kwenye network ya Vodafone 3G. Kwa sasa hivi umemaliza setting hizi. Nenda kwenye Telegram jisajili. Vipi? Kizunguzungu. Kama bado twende kwenye njia ya pili. Njia ya pili ni nini? Fungua Play Store. Tafuta version nyingine ya Telegram. Tafuta program inaitwa Telegram X. Telegram X. Telegram. Kama njia mwanzo imefeli, njoo hii. Telegram X utaikuta hii hapa. Telegram X, hii ni Telegram pia inatoka kwenye shirika la Telegram. Yaani inamilikiwa na Telegram, sio kama kuna mtu katengeneza. Kwa maana yake iko salama of course. Unaweza kutumia, ni safe. I-download Telegram X. Ukimaliza jisajili. Utakuta program yako au utakuta Telegram imekubali kutumia nini? Kodi. Bado hujafanikiwa. Kama bado hujafanikiwa mpaka hivi sasa, twende sehemu nyingine. Twende wapi? Fungua tena Play Store, andika hapa Thunder VPN. I search. I download hii, umeona hii. Hii. Install VPN, bonyeza install. Subiria imalize. Hii ni ya bure na ipo fast. Ukimaliza open. Hii ni njia ya tatu, si ndio? Njia ya tatu hiyo.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria.
Mwambie accept. Imeenda. Hilo ni tangazo, maana yake si hataka kulipia. Kata iko juu, kuna kialama cha kukata. Kata hiyo X, bonyeza. Utakuta imefunguka hapo. Bonyeza connect. Okay.
Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Utakuta imesha connect. Upo eh? Unajuaje kama umeconnect? Unajuaje kama umeconnect? Utaona kuna alama ya kimshale huko juu. Mimi hapa angalia simu yangu imeganda kwa nini? Kwa sababu baada ya kuconnect maana yake nimevurugwa katika upande wa network, sababu hii ni VPN inavuruga vuruga katika upande wa connection. Ukiona iko kialama kama cha ufunguo kimekaa juu, maana yake tayari usha connect.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria.
Tumia, washa Telegram, nenda tena kajisajili.
Esse é o Mozi, é o
Acha nizime tuendelee na somo.
Kuzima, bonyeza hapo hapo kwenye connected, mwambie disconnect. Bado nimefanya hatua zote, hamna kitu. Okay. Njoo hatua ya mwisho. Nenda tena kwenye Play Store. Kuna program tuliwahi kuishushaga huko nyuma inaitwa Dprox. Dprox. Itafute, i-download hii program. Ikishakuwa imedownloadiwa, ukishai download open. Chagua proxy unayohitaji kisha connect. Tufanye ndio hii. Bonyeza hapo connect. Mwambie connect proxy. Utakuta imekaa alama ya tiki hapo. Sasa hivi jisajili tena. Sasa hivi jisajili tena au tuma message, utakuta kila kitu kiko sawa. Kama bado unapata changamoto, comment huko chini tuambie. Ndio tumalizie na hii. Kuna baadhi ya watu wanauliza hivi kuna Telegram ina mfumo kama WhatsApp, kuna Telegram labda ya web? Of course, njoo hapa andika Telegram web. Andika Telegram. Kuna web hii kama WhatsApp, ukibonyeza hapa maana yake atakufungulia sehemu, utakuja utascan hii QR code. Unascan vipi? Njoo kwenye WhatsApp ya kwenye Telegram yako huku, fungua Telegram, nenda kwenye setting, ingia kwenye devices, ili eneo, mwambie link, atakufungulia kamera, atakufungulia kamera. Scan hiyo kodi ambayo umeonyeshewa katika WhatsApp. Maana yake ukipiga picha hiyo kodi utakuta, maana yake ukipiga picha hii kodi utakuta WhatsApp tena, utakuta Telegram imefunguka kwenye kompyuta. Lakini pia kuna Telegram ambayo unaweza kuishusha kwenye kompyuta, yani maana yake unajisajili upya kwa namba ya simu ukitaka. Mwambie nataka Telegram desktop, hapa. Mwambie download Telegram desktop, sio hii kwa sababu hii lazima ufanye QR code. Download hii Telegram desktop, atakushushia Telegram kwa ajili ya desktop, ambayo hiyo itakuwa na uwezo wa kujisajili upya kwa kupitia namba ya simu. Yaani ni kana kwamba inashuka na kwamba ni simu mpya. Jisajili, fanya mambo yako. Nini cha mwisho? Kuna mtu nilimshuhudia siku moja anakukulika, jasho linamtoka, anajisajili kwenye hii Telegram. Ameambiwa andika namba yako ya Tanzania. Andika +255 0788 910 00. Hapo shekhe utakesha miaka milioni 1. Hutatumiwa kodi wala WhatsApp haitaendelea mbele. Itakwambia bwana umekosea. Kwa nini? Kwa sababu imefundishwa kompyuta kuwa namba ya simu ukiweka kodi ya nchi, maana yake hii zero haina kazi tena, itoe, haihitajiki. Sasa wewe jasho linakutoka, unakukulika kufungua mlango, kumbe staili unaovuta ndio unaufunga. Hii ni K. Kama unajikuta kwenye kompyuta uko zero, jaza form. Njoo uwe modern fresh.